Katika kaunti ya Nakuru ambapo watu 10 wamefariki katika ajali mbaya barabarani eneo la Mai-Mahiu katika kaunti ya Nakuru, 9 wakifariki papo hapo huku mmoja akifariki akipokea matibabu hospitalini. Ajali hiyo ya leo ambayo ilitokea leo mchana ilitokea baada ya matatu walilokuwa wameabiri kugongwa na trela ambapo ilipoteza mwelekeo. Ajali hiyo imethibitishwa na OCPD wa Naivasha Stephen Kirui ambaye amesema kuwa majeruhi wanapata matibabu katika hospitali ya Oakland huku magari hayo yakipelekwa kwenye kituo cha polisi ili kuweza kusubiri uchunguzi kufanyika.
Mabaki ya gari la abiria baada ya ajali, watu 10 wakifariki na wengine kadhaa kujeruhiwa. 9 akiwemo mtoto msichana walifariki papo hapo huku mmoja akifariki akiwa anapokea matibabu hospitalini.
Ambayo iko nyuma yetu ilikosa breki kutoka huko juu, ikateremka, ikakuta Nissan ambayo ilikuwa imeegemezwa kwa kando, ikasababisha kifo ya watu 8 na mtoto mmoja na mtu mwingine ndio alikimbishwa hospitali.
Walioshuhudia ajali hiyo wanasema kuwa trela iliyokuwa ikielekea Mai-Mahiu kutoka Nairobi ilipoteza mwendo ilipofika katika eneo hilo na kuligonga gari hilo la abiria kutoka nyuma.
Iliweza kugonga Nissan iliyokuwa inashukisha abiria katika stage ya Mai-Mahiu, ikaigonga na ikaipitia juu, ikaweza kupata kagari kingine kadogo kalikokuwa kameegeshwa kando ya barabara, ikakapiga na mwishowe ikaweza kupiga trailer iliyo kando yangu pale na ikaweza kusimama.
OCPD wa Naivasha Steve Kirui amethibitisha ajali hiyo akisema kuwa manusura 8 wanapokea matibabu katika hospitali ya Oakland.
Some of them succumbed to the injuries and we have not actually ascertained exactly among those injured who was the driver.
Aidha, magari yaliyohusika katika ajali yamepelekwa katika kituo cha polisi kusubiri uchunguzi, huku madereva wakisihiwa kuangazia kanuni za trafiki kila wanapokuwa kazini.
To advise the drivers who are flying through that Mai-Mahiu road because the road is very busy. At the same time, it's being used by the truck drivers.
Vera Alberta, TV47.